Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu magazetini asubuhi ya leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku adhimu kabisa ambapo mimi kama nahodha wako wa siku zote niko hapa kukujuza kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa mbalimbali vya habari, kunako habari za kitaifa na kimataifa zaidi. Nikianza na gazeti la Mwananchi, namna ambavyo na wenyewe wameandika kunako vichwa vyao vya habari, nasema watiania CCM kusuka kunyoa, watiania CCM kusuka kunyoa, kamati kuu ya chuja majina wanaotaka ubunge, udiwani mikononi mwa wajumbe, mabadiliko ya katiba, hoja ya vijana yaongeza pressure. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo namna ambavyo wameweza kuidadavua. Lakini habari nyingine inasema simanzi ya tawala miili ya wanafunzi ikiagwa, simanzi ya tawala miili ya wanafunzi ikiagwa. Lakini nimekwambia Askofu Gwajima afunguka mapya, Askofu Gwajima afunguka mapya. Ukurasa wa 4 utapata undani pia wa habari hiyo, sambamba na habari ambayo inasema mwalimu ajiua kwa moto ndani ya nyumba, chanzo cha tajwa. Mwalimu ajiua kwa moto ndani ya nyumba, chanzo cha tajwa. Lakini habari ya mwisho kwa kumalizia kunako gazeti hili la Mwananchi inasema vyama vyalilia haki uchaguzi mkuu, INEC yataka uvumilivu. Vyama vyalilia haki uchaguzi mkuu, INEC yataka uvumilivu. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo gazeti hili la Mwananchi wameweza kuidadavua habari hiyo kinaga ubaga kwa namna hiyo. Lakini mimi naondoka hapo mkononi mwako ama mezani kwangu na kuletea gazeti la Wamachinga kwa upande wa siasa na habari za kijamii. Nasema dakika za kilio kicheko wagombea CCM, dakika za kilio kicheko wagombea CCM. INEC yaahidi uchaguzi huru sawa kampeni kwa vyama. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo namna ambavyo zimeweza kuandikwa. Lakini habari nyingine nasema NMB ya mwaga mamilioni maonyesho ya kitaifa 88. Ukurasa wa 2 pia utapata undani wa habari hiyo. Mimi namaliza na habari ya mwisho ambayo inasema Pinda atoa somo kwa vyama vya ukombozi Afrika. Pinda atoa somo kwa vyama vya ukombozi Afrika. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Na kuletea mezani kwangu pia ni gazeti kwa upande wa michezo. Ni Mwana Sports. Wao wanazungumza aje? Yanga SC yashusha wengine, Mwenda arudishwa getini, akienda Simba apewa miaka 3. Yanga SC yashusha wengine, Mwenda arudishwa getini, akienda Simba apewa miaka 3. Haya, ukurasa wa ngapi utapata ndani wa habari hiyo? Ni ukurasa wa 2, wameweza kuiandika vizuri kabisa kwa upande wa gazeti la Mwana Sports katika habari hii ambayo inahusisha kocha Young Africans Romain Folz pamoja na fullback hiyo mbavu ya kulia wa kumuita Ezra Patrick Mwenda. Haya, Fadlu abeba beki Namungo, Fadlu Davids abeba beki Namungo. Dili la Moseko laingia mdudu, dili la Moseko laingia mdudu. Mimi namaliza kwa habari ambayo zinasema Jokes atoa sababu za kuzikataa Chelsea pamoja na Manchester United. Azam yaanza msako mpya. Haya, mimi naondoka hapo. Kuna gazeti hili la Wamachinga, I mean kwa gazeti la Mwana Sports na kuletea gazeti la Wamachinga Sports, wao wanazungumza vipi kwa upande wa habari zao za michezo. Mutale atua kambini Simba, Mutale atua kambini Simba. Zamalek watua nchini kisa Clementino Clement Mzize. Haya, Zamalek wameamua kulivumbua dili lao sasa la kumhitaji Clement Mzize, mshambuliaji ama namba 9 ya kulipwa hiyo kutoka Young Africans. Samatta apata chimbo jipya Uarabuni. Samatta apata chimbo jipya Uarabuni. Sambamba na habari hiyo utapata ukurasa wa 2 na wa 3 jinsi ambavyo ameweza kuidadavua. Lakini habari nyingine inasema serikali yahamasisha jezi original chani. Serikali yahamasisha jezi original chani. Mimi mpaka kufikia hapo bana sina la ziada. Cha kukusihi zaidi ni kuendelea kuikumbatia sanjari kabisa Galaxi Media kwa habari zingine ambazo zitakuwa zinakujia, interviews mbalimbali za wanasoka majira ya baadaye tutaweza kukipata pia. Lakini pia kwa tetesi za usajili mida ya saa 8 nitakuwa hapa pia nikujuza kile ambacho kimeelekea huko kwa upande wa tetesi za usajili. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa Director Idrisa akihakikisha engo zinakuwa sawa. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Bye bye.